Asalamu alaikum, karibu katika uwanja wa Manungu Complex. Beki huyu raia wa Benin ambaye mzunguko wa kwanza mzima hakupata nafasi ya kucheza kutokana na kukosa kibali, lakini mambo yake yamekwenda vizuri sasa na anaanza ukiwa ni mchezo wake wa kwanza wa NBC Premier League. Lakini mpaka kwenye mikwaju ya penalty ndio mambo yakaenda sawa sawa. Leo tunakuja kumuona raia wa Benin nini atafanya hapa kwenye uwanja huu. Gratias Bonaventure Munishi Dida merejea tena huku, yeye pamoja na Kichuya walipita hapa. Ramadhani wa Kayoko Balama pamoja na Ephraim Ndisa kutoka Dar es Salaam, Balama Mapinduzi kutoka Iringa, Kayoko kutoka Dar es Salaam ndio wenye dhamana hiyo, wakisubiriwa waweze kupata picha na kurejea kwa ajili ya kutosi shilingi ile. Kocha Salum Mayanga na mzee Aidan Mhesa, kabla hata Ismail Aidan Mhesa hajazaliwa, kwenye jezi ambazo zimezoeleka zaidi, sababu hali ya hewa ni maridadi kabisa. Dennis Kitambi upande wa Namungo. Kabumbu limekwisha anza. Asalamu alaikum popote pale ulipo, ukiwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. NBC Premier League, tatafuta namna ya kupenya penya, nababatiza ndani kule, nafasi ile kwa Mtibwa. Mwamuzi anasema hakuna lolote. Ramadhani wa Kayoko anasema boli litembee tu. Enda Abdul Malik Zakaria, lakini akasema hata hajamfanyia lolote kwa Ismail Aidan Mhesa. Mhesa kaamua kunyosha mwenyewe kubwa kule na kwenda nje. Alitengenezea nafasi ile ya kujaribu, lakini vipimo vyake havikuwa sawa sawa. Isa Rashid Isa akiweka kwenye njia ndani kule, Ilamfya anaitumbukiza kubwa ndani kule, Ilamfya kauzuri, bado shughuli iko pale pale, namna kupita Balama kaugusa kiduchu, ndosha Abdul Malik mikono yule, nafasi ile kwa Mtibwa, wao namna gani alikuwa ndani ya box ile, Kunu aliupiga Aidana akaweka kwenye njia kule, lakini namna alivyoupiga Chazi Lamfya kagonga mwamba ule. Sheki Mweru anaubutua na Lamfya alikuwa katikati ya watu wawili, lakini alopata madhara ni Hamisi Halifa Nyenye akijitahidi kujielezea. Sheki Mweri, Janet Balama mwamuzi msaidizi nambari 1 akisema kabumbu lielekezwe Namungo, kidumbukiza kwa lango la timu ya Namungo. Kauzuri anakamata Deogratias Bonaventure Munishi. Mwihambi akipewa maelekezo mawili matatu. Isa Rashid Isa tumbukiza kubwa ndani kule, kwenda nje, hakuwa na target sawa sawa. Ndio shuti ambalo alipiga Hashim Manyanya, lakini Razak Shekimweri akakaa vyema, tuliza moja tu akaunga moja kwa moja, ilivyodunda almanusra umpoteze timing goalkeeper Isa Rashid Isa. Ile piga twende ile na takunu ile, lakini daruga lake limefika kwenye mwili na anajisachi Abdul Malik yule alazimika ile kumkatia denge kwenda kudhibiti hali ile. Chazi Lamfya, kadi ya njano kata ile, kwa ni flying kick. Chazi Lamfya naye akaingia hivyo hivyo, ya tuone ataipiga nani. Mkele kaianza, anajitengenezea, anazuiwa. Ismail Adi anapiga moja moja kwa moja, anacheza goalkeeper Balama Mapinduzi. Uswite ule kama namuona vizuri au ni Konu. Free kick maridadi sana ile, lakini akacheza maridadi akaipangua goalkeeper Deogratias Bonaventure Munishi.
Urefu wake pia kimo chake kikimsaidia kutupa mbali mpira ule. Kahole Mkele kwenda nje mpira ule. Raza Shekimweri Gonga Ilanfya ambaye ametumia mabavu, amejisachi mwamuzi. Kadi nyekundu, kadi nyekundu, straight red card. Aligonga kichwa kwa mara ya kwanza Charles Ilanfya, akaenda. Naam, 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 naam. Kwa marejeo ya picha sasa tunapata faida nini kilitokea. Kwa marejeo ya picha tunapata faida nini alikifanya Charles Ilanfya. Kipindi kimoja hiki kimemtosha, haiwezi kuwa kadi ya njano. Ruka juu. Hakuna namna ambavyo ingekuwa kadi nyingine. Bahati mbaya sana kwa Ilanfya, kadi ziko mbili tu, njano na nyekundu. Kungekuwa na rangi nyingine pengine mwamuzi angemfikiria, lakini kwa sababu foul yenyewe sio ya yellow card, hakuna namna. Hashim Manyanya kaamua kusogea mbele. Manyanya anatumbukiza kubwa ndani kule kwenye lango, gonga kile, namna gani! Pasi nzuri sana ile kwa Lusajo, itumbukiza kule, lakini diving yake ile haikuwa sawa sawa. Alipiga diving header ile, lakini mpira hakuupata vile inavyotakiwa kuupata. Tunaonekana kuna shughuli imekuwa nzito Namungo, na bila shaka sasa talazimika kupata uangalizi mkubwa zaidi wa daktari kuliko mwanzo. Na ni yeye mabadiliko upande wa Namungo, kienda nje Abdul Malik Zakaria. Babobaya anaitumbukiza kubwa ndani kule, Mayaya kaitoa nje, jaribu shuti la chini chini ile, kwenda nje. Manyanya, Lusajo ndani ya boksi, Lusajo cheza golikipa kwa Lusajo, nzuri sana ile, vuka Kigi alafu akatuliza akakunjuka, lakini kipa kwa mara nyingine, mara ya pili anafanya save kwenye Hassan Kabunda anaibadilisha upande tena kwa Kichuya, iende kule kule. Kichuya, Shiza Ramadhani Kichuya amepenyezwa ndani huku kwa Hassan Kabunda ndani ya boksi. Kabunda, Kichuya inagonga mwamba inakwenda nje. Kwa moja, nafasi nyingine tena anaipata hapa. Jaribu naam, ibabatiza Kigi. Bahati mbaya mwamuzi ya kuona. Buswita, Hamisi Khalifa Nyenye akibadilisha upande kule kumtafuta Hashim Manyanya. Manyanya itumbukiza kubwa ndani kule, anacheza uzuri Shekimweri, bado inazagana daka wakati huu. Filimbi ya mwamuzi wakati Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam, ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Na sasa ndio kabumbu limeanza. Kipindi cha pili, dakika nyingine tena 45. Tukiwa sasa tunakwenda kwenye dakika za kumalizia mtana. Kabunda, Hassan Kabunda na babatiza Buswita, Lusajo, offside. Kwa tayari amekwisha kuotea. Aliunga moja kwa moja ile. Mzee akamwambia ulishabaki peke yako wewe na goalkeeper. Kanuni hainiruhusu. Masawe, Buswita, Kichuya, Kichuya penda nje. Taka kuizungusha kule.
Hata yeye mwenyewe akubaliani na kile ambacho amekifanya. Aliuzungusha bila kugundua kwamba tayari Kobu Masawe. Masawe cheza wantu maridadi na Buswita. Buswita paisha juu ya lango. Kiwanza haraka haraka ule kwa Ismail. Free kick. Amemchezea foul Isa Rashid Isa, lakini ukabaji wake ulikuwa na tahadhari kubwa, akinyosha mikono yote kumwala mwamuzi. Angalia Mkele ameiacha. Ismail Aidane anaizungusha ile na kwenda nje. Mtibwa. Juma Nyangi, Kauzuri Khalifa mkandani tena huku Lusajo Masawe, Jacobo Masawe amechopu ndani kule. Kauzuri Razak Shekimweri pembeni kule, bado mpira unazagazaga ule, anaingia nao ndani kwa nguvu huku, cheza nafasi ile, kosa ule mpira Lusajo, ndosha Adamu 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 Omari Adamu. Mwamuzi anasema kabumbu, kadi ya njano. Wakati kuna mabadiliko 17 kwa 24, kwenda nje Masawe, kwenda nje pia Kabunda, kimbia kauacha Kikoti. Lucas amekaa kwenye njia ndani kule kumtafuta Alido, anakosea ile goalkeeper. Kayembe anapiga tena chenga nyingine, anaingiza ndani kule, nafasi ile kwa Buswita, anakosa, la haula. Do. Golini kikuwa hakuna hata goalkeeper. Alikosea ile goalkeeper Alido Kayembe, akapunguza wachezaji, akamwangalia Buswita yuko peke yake. Apewe nafasi gani tena nyingine Buswita? Alido Kayembe maridadi kabisa ile, na hakutaka kuwa mchoyo. Alichokifanya Buswita anajua mwenyewe. Ndo wachezaji wa zamani kama Sajigu hapo anasema ile hata anavutwa mtu ile. Ile muonekana kadi ya njano kwa Hamisi Khalifa Nyenye. Niliona kama mbona sasa nazidiwa, kona isiwe tayari kwenda kupiga Mtibwa. Ameionda mtu pembeni kule Frank George Kahole. Kahole anaitumbukiza ndani huko, anacheza namtoka golikipa na ukamata tena Deogratias Munishi au cheleweshi Kichuya Kayembe Kichuya. Kichuya anatumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile. Mpira unakwenda nje. Kaa sawa sawa kwa Lusajo. Itumbukiza ndani Shiza Ramadhani Kichuya. Kayembe akiambia Lusajo, ule ungeniachia mimi hapa saizi walete. Ikataa ile Chota. Kahole Chota na ikiwa tena kasi imeongezeka sasa. Anazidi kusogea tu. Jaribu shuti la mbali lego! Fantastic, ile thunderbolt inapigwa na kwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Goli ambalo wengi hakulitarajia kama lingeweza kutokea kwa shuti kali kwa kiwango kile. Umbali ni mrefu, lakini hiyo haikuwa sababu ya wao kutokupata goli. Hatimaye sasa wanashangilia Mtibwa baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Kapata moja tu, kaonyesha kwa nini aliambiwa aingie yeye. Moja kati ya magoli mazuri kabisa tunayashuhudia hapa. Bwana mdogo Omari Hamisi Selemani akiingia Mrisho Youngson aende kuongeza nguvu. Mabavu yametumika kwa Emmanuel Asante. Omar Sultan tumbukiza kubwa ndani kule, cheza uzuri goalkeeper Deogratias Munishi. Pambana pambana pembeni kule Youngson ndani huku kwa Kikoti Lucas autoa nje. Pambana kweli kweli Adamu Adamu.
Undava undava fulani kanaendelea kati ya Adamu Adamu na Paterne Counou. Babaya anaingilia sasa pale, bila shaka lugha gongana. Ila Kichuya anaitumbukiza kubwa ndani kule, Kichuya toa nje, Mwihambi kona kona, anakwenda kupiga Namungo, zungusha ndani kule. Vedastus Mwihambi akaona usimtanie, maana Alido Kayembe alikuwa nyuma yake. Kichuya anaitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile maridadi, wanasawazisha jioni kabisa. Alido Kayembe, Alido Kayembe anawarejesha mchezoni Namungo Football Club. Kona ile imekwenda kutua kwenye kichwa chake, anawaambia mmeshangilia, imetosha, sasa nyamazeni. Ni zamu ya mashabiki na wananchi wa Ruangwa kushangilia katika muda ambao Mtibwa hakutarajia, ndio muda ambao wanakwenda kusawazisha Namungo Football Club. Kichwa kile hakina mbambamba, pigwa kona maridadi, katua maridadi kweli kweli, mujarabu kwenye kichwa kile cha Alido Kayembe. Amini hapa mwenyekiti pamoja na CEO wa timu, bwana vipi? Wanaambia ndo hivyo, bora moja kuliko kukosa kabisa tatu, bora moja kuliko kukosa kabisa tatu. Filimbi ya mwamuzi wa kati ikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika mchezo wa NBC Premier League. Mtibwa akiwa waamini nini kimetokea dakika za mwishoni, lakini huo ndo mpira. Dakika 90 zikimalizika, Mtibwa Sugar goli 1 Namungo Football Club goli 1.